Huyu Mwantumu atakuwa amekwenda wapi?
Mwahija, unajua unanifanya niwe na furaha sana leo. Si wewe tu Moses, mimi mwenyewe najisikia furaha sana kuishi na baba kijacho wangu. Basi Mwahija, unaonaje ukienda kudai talaka haraka haraka kwa Mpemba? Anatakiwa Mpemba akupe talaka wewe, ili mimi nifanye utaratibu wa kukuoa. Nataka uwe mke wangu halali kabisa, ili huyo mtoto akizaliwa akute mimi ndo baba na wewe ndo mama wa halali kabisa. Vipi, mbona unawaza sana Mwahija? Au hilo wazo baya? Hapana Moses, wazo ni zuri na nilikuwa nawaza hapa nitaenda kwa staili gani kwa Mpemba nikadai talaka yangu anipe haraka, maana yule najua atanizungusha sana. Aha, Mwahija, Mpemba ukimkazia sura kisawasawa anakupa tu talaka yako mapema. Dai talaka mama, mimi nataka nikuoe Mwahija, nataka tuishi hapa nyumbani kama baba na mama halali. Fanya hima kudai talaka. Sawa Moses, na kuahidi mpaka kesho nitakuwa nimekamilisha hilo swala. Jamani, hawa vyura nao wanapiga kelele kama naishi kwenye msitu wa Amazon bwana. Mpemba afanye haraka bana aje anioe, niondoke hapa. Nyumba yenyewe haieleweki eleweki, umeme mara unakata moja kwa moja, maji yamejaa nje hapo, nikitoka na elea elea kama samaki. Yani haieleweki hii nyumba, hata nimepigwa. Nsije nikazaa mtoto wangu hapa akawa samaki bule. Nani tena huyo usiku huu jamani? Yasije akawa ni majambazi yakanikaba mie nikafa bure. Ingia, maana huu mtaa nao haueleweki mwenzangu. Ha, kumbe jamani Mpemba bibi wangu, karibu. Ah, asante sana. Waonekana muoga sana wewe Mariamu. Mwenzangu, lazima niwe muoga. Juzi hapo kuna dada kakabwa hapo, wamemwibia simu, wakamvua na wigi. Jana tena kuna mkaka wa watu hapo walikuwa wanapita, wakamvua nguo zote, wamemwibia hadi boxer. He, ama kweli huu mtaa unaogopesha. Yaani we acha, huu mtaa haufai. Yaani mi mwenyewe naogopa hapa. Yaani naogopa mtu akigonga tu hapo najua tayari nishakufa. Hata chumba chenyewe hichi unachokaa si salama sana hiki. Ndiyo Mpemba, ehe, na we vipi, mbona usiku usiku? Mariam, mie nimekufata weye mke wangu, twende nyumbani tukaishi wote. He, hivyo unataka Mwahija aende akaniue, mke wako yule mcharuko? Mariam, Mwahija kule hayupo, kashaondoka yule, na tayari nina ratiba naye ya kumpa talaka. Hii jamani, kweli we Mpemba au unanitania? Kwa hiyo mimi ndo naenda kuwa mke wako mkubwa? Huo ndo ukweli, twende nyumbani ukaishi pale, ukapumzike. Wewe ndo mke wangu mkubwa sasa, wala sina mke mwingine zaidi ya wewe. Twende ukanzalie mtoto wangu pale, mie nitafanya utaratibu wa kukuoa kabisa. He, jamani, unajua nina furaha leo, nina furaha kuyasikia hayo maneno yako matamu we baba. Yaani nina furaha kupitiliza kweli, niondoke huku jamani, nimepachoka. Sehemu yenyewe kelele, vyura kila siku ananipigia kelele. Haya, fungasha mabegi tuondoke. Yaani unajua hadi sasa hivi siamini kama ndo naenda kuwa mama wa ile nyumba, ile ghorofa ya Mpemba. Yaani hata siamini, nahisi kama ndo naota. Wala huoti, we ndo mama mwenye nyumba na mie ndo baba mwenye nyumba. Yaani we baba unajua kunifurahisha kwa kweli. Hiyo ni kawaida tu, wala usijari. Pananukia. Usijari Mariamu, hiki chumba ni chako sasa mke wangu. I'm so happy jamani. Yaani sijui nikupe nini we baba. Sasa mrembo, bebi wangu Mwantumu, mimi naenda kazini sasa, unipikie chakula. Usijali bebi, mimi tena. Ehe, alafu Jafari bebi wangu, naomba tusiishie hapa tu, ufanye utaratibu unioe. Sasa Jafari, mbona unatoa macho au hutaki? Hapana, yani umeongea jambo la msingi sana. Sikujua kama ungekuwa na mawazo kama hayo Mwantumu. Umeongea jambo la msingi sana Mwantumu. Vipi sasa kuhusu Mpemba? Maana yule bado ni mme wako, hajakupa talaka.
Yaani we Jafari, usijali kuhusu Mpemba. Mimi muda wowote hapa natoka jeshi jeshi, naenda kuchukua talaka yangu kwa Mpemba, wala hakuna shida kule. Okay basi baby, kamilisha hilo la talaka kwanza. Chukua talaka yako ukiwa huru, mimi nitakuoa. Mimi mwenyewe napenda sana tuishi kama mume na mke halali. Muone pale, muongo tu, wakati we mwenyewe ulikaa kimya tu hapa. Haya sawa, ngoja mimi kesho naenda kuchukua talaka. Kaka samahani. Bila samahani dada. Nilikuwa naulizia sehemu ambako wanauza vyombo vya kisasa. Ah, usijali dada, hapa umefika. Kuna jamaa yangu anakuja sasa hivi, ndio mida yake ya kuingia hapo, bado hajafungua. Anauza vyombo vizuri sana. Hey, jamani asante kaka, nashukuru. Samani lakini dada, unaitwa nani? Mimi naitwa Janeti. Oh, jina lako zuri sana dada. Mimi naitwa Joseph almaarufu Mandevu. Na wewe pia jina lako ni zuri. Ah, sasa dada, mimi nimekupenda sana na nilikuwa natamani tungepata muda hata baadaye tupate sehemu nzuri tupumzike, tuzungumze. He, we kaka jamani, umeniona leo tu tayari ushaanza kunitamani. Sasa binti, kwa uzuri huo uliokuwa nao, unataka mimi nikutamani lini labda kama si leo? Please, naomba unipe muda wako baadaye. Tukutane pale Mary Hoteli tuzungumze. We kaka, mbona unanipa mtihani? Maana nyie wengi wenu ni waongo, usije ukanidanganya hapa ukanitia mimba ukanikimbia. Hapana Janeti, we niamini. Sawa, mi nimekubali, tutakutana hapo Mary Hoteli.